Mi nataka nifundishe tena neno kuhusu tu bado madhabahu, sababu hiyo ndio kisirani ambacho ilinenewa ya kwamba ndio inahangaisha watu. Nataka nifundishe kuhusu altar. Tulifundishana ile siku katika mkesha, kuna mwenye hakukuwa hapa, na saa hizi wakati kabla malaika wa Mungu hajarudi kwa anga, kuna kitu wameongea hapo, wakasema tunasema tu kiburi na tunasema tu kitu inaitwa watu kichwa ngumu. Mama Chachi, si mmesikia wakisema? Mama Noshi wamesema kitu kama hiyo, eh? Si useme tufanye sasa. Mimi najua tumekosana tena na Mama Noshi. Kuna kitu kinaitwa madhabahu, na kama haujajua madhabahu ni nini, unaweza ishi kwa mateso miaka zako zote. Kama umeokoka, unamuomba Mungu, wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mhubiri, wewe ni askofu. Kuna askofu watu wenye wanajiita mabishop, lakini they are poor. Natamani ulisikie. Kama uko na kitabu uchukue, kama uko na kalamu uchukue. Nami naomba next Sunday usikose kitabu na kalamu. We, hii laini si tumekubaliana next Sunday tusikose kalamu na kitabu. Si tumekubaliana? Mmoja atasema sikusikia. Umesikia nani Chris? We, hii laini si tumekubaliana tusikose kalamu na kitabu hivi? Si tumekubaliana? Kitabu mzuri ana sababu hii yenye imeraruka kama hii utaendea kwa choo, leta tuione. Hiyo utaendea kwa choo. We, kila mmoja hapa tumekubaliana ni kalamu na usikie. We Asha, hapo kwa mlango mtu akiingia, kalamu yako iko wapi? Kitabu iko wapi? Ule mtu mwenye ajui kuandika, tutakuandikia, alafu utaenda na hiyo vitu nyumbani. Ukikosa kufundishwa, hakuna kitu chenye utafanya. Kitu ambacho kinaitwa madhabahu ndio nataka tuongelelee. Nafikiria leo mnaona kuna watu hawajakuja, si ndio? Mnajua ni kwa nini? Nani anaweza guess aseme kwa nini watu hawajakuja leo? Inua mkono wako juu. Wewe unaona inaweza kuwa nini hodi hapo?
Ni kama wamekosa pesa ya shughuli ya mchango ya leo ya vyombo. Sasa wameona aibu kufika.
Sasa hiyo ni maoni ya nani?
Yangu.
Wacha tuone na bibi yake wanaweza kuwa wamesemezana. Si kuna uwezekano? Chris, unaona kwa nini watu hawajakuja leo?
Hawakufanikiwa kupata pesa ya harambee. Sasa imebidi wakae nyumbani.
Kwa hivyo nafikiria kila mmoja mawazo yake iko hivyo, si ndio? Sasa kuna kitu kinaitwa madhabahu ya kutoendelea. Madhabahu ya kutoendelea hayawezi yakakuruhusu ukaenda mahali penye watu wanakula sababu hauna. Na inastahili ukumbuke, niliwaambia juzi kwa mkesha, ikiwa wewe unaishingi maisha ya uchochole, ng'ang'ana sana ukatembea na watu wenye wako na kitu. Si tulisemezana hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hauna silingi na maisha ambayo unaishi watu hawana manguo, lakini usipende kuishi kwa mahali ambapo nyote kwa ploti, huyu hana kiberiti, huyu hana unga, mnaombananga unga kidogo kidogo. Ati mama amesema umfinyi yako hapa akienda kushaga ile design ya nyumbani, si mlikuwa mnaijua? Mama amekutuma enda kwa Karo wakufinyie kwa mtoto, alafu tutarudisha tukishaga. Na ile siku unashaga tu pap, huyo mtu amekuja hapo hapo. Ati mama amesema mrudishie ile unga yake, saa hii hana unga, unarudisha. Ile kitu chenye kinaitwa altar uwanga haikuruhusu ukaenda mahali penye kuna watu na vitu. Kama hauna pesa, usikose kwenda kanisani, kwa sababu kanisani ndio kuna pesa. Ikiwa utakosa pesa na useme siwezi kwenda kwa Mungu, basi ujue Wewe bado ungali umefumaniwa na madhabahu. Madhabahu haiangalii ati leader, madhabahu haiangalii kiongozi. Mimi nimekutana na wachungaji wengi sana, mabishop, they are suffering. Wachungaji hana chakula kwa nyumba, hana nguo. Watoto, mimi nimepitia kwa changamoto na nikajua ni altar inapita. Na mimi natamani siku ya leo mtu ajifunzishe kitu na akitoka mahali hapa amebarikiwa na amekombolewa na hakuna mateso kwa maisha yako tena kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Mimi nataka niongee kuhusu madhabahu, vitu ambavyo vinakutesa, na kuna madhabahu ya ujinga tena. Kama ya shuleni hauko kwako number 1, au kwako number 2, au kwako number 3, unafikiria unaweza pata mtoto akuwe number 1? Bwana Yesu asifiwe. Kama haukusoma, unafikiria ni rahisi mtoto asome? Inua mikono yako juu, sema hizo madhabahu nazikataa kwa jina la Yesu. Nataka uwe na roho ya kufaulu kwa jina la Yesu. Kama ulifika class 8, basi ng'ang'ana mtoto wako afike form 4. Hiyo tayari umepita ile madhabahu, si ni sawa? Lakini kama haujaifika class 8, ndio maana kuna watu hapa waangaliaji kwa vitabu za watoto wao. Bora tu mtoto ametoka shule, amekuja na vitabu zake kwa gunia, anakuja nayo, ana hang hapo, anaenda kucheza mpira. Tena wewe mzazi utamwambia sawa, enda cheza cheza alafu urudi. Sawa, mtoto ana kitabu yake anakuja tu nayo na anaweka hapo, anaanza anacheza. Kama mzazi mwenye hakusoma hananga akili na seni, angalia kwa vitabu za mtoto. Jinsi watoto wamefunga, si watoto wamefunga shule mpaka Januari tarehe 5, si watoto watafungua tarehe 6. Ndio mzazi atasema letako vitabu yako tuangalie gani yenye imeisha na gani yenye haijaisha. Ndio mtoto akuje apate vitabu. Buibui ndiyo ilikuwa kifuniko, buibui imejenga, buibui imejenga kila kona. Alafu hiyo vitabu hata hiyo bag mpaka wapeleke nje, wachukue fimbo wachapachape vumbi. Bila kuchapachapa, sikudanganya, hawezi enda nayo hiyo shuleni. Sasa wale wazazi ambao hawakusoma hawananga mawazo na watoto wao, na wako hapa. Nani ambaye anaangalia kwa vitabu za watoto wao hapa? Kama unaangalia kwa kitabu cha mtoto wako, inua mkono wako juu. Ona 1 2 3 4 5. Hao wengine wote walikuwa wajinga, hawakusoma. Sasa yale madhabahu yanawaambia usiangalie. Na mtoto kwa kweli hata akianguka mtihani, mzazi hamind. Sababu ni madhabahu ndio yanakuongelesha na kuambia haistahili mtoto wako akafanya mtihani. Nami nasema hiyo roho Yesu akapate kutuondolea. Si useme ishindwe. Ukitaka yale madhabahu ya kuondokea na yaondokea mtoto wako, ung'ang'ane, uwe unaangalia kwa vitabu za mtoto wako. Kuna mtu hata hajui mtoto wako amepata namba gani, na ako hapa tena ameokoka, Kristo ni Bwana. Na Yesu hawezi kukuwa Bwana wa maisha yako na wewe hauna nafasi ya kuangalia vitu za mtoto wako. Kitu ambacho kinaitwa altar. Madhabahu huwa haikukubali ukatafuta kitu chenye ni kizuri. Madhabahu inakutafuta utafute kitu kibaya. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Natamani ya mafundisho yagusa tu mtu. Hata kama usikiangi, raundi usikie. Tuko kwa maombi, imagine 1 week. Tunataka to deal na altar hiyo maskini. Na mimi nataka wale watu nilisema kwa mkesha, kama unaishi nyumba ya matope, ninakuhamisha hapo, natuma kunguni kwa hizo nyumba. Sema tunatuma. Inua mikono yako juu, sema tunawatumia kunguni. Sema mtahama by fire by power. Hata wewe sema tutahama. Sema tutahama. Najua kuna mtu anaona ni machungu kwenda kwa nyumba ya maana. Kuna watu ambao wanasema ati nitalipaje wakati wananiambia niende kwa nyumba 5,000, nitapata wapi pesa? Rent ni rent. Wale watu wenye wanasema wacha nilipe nyumba 1,000 nisevu 4,000, wamesevu kitu. Wenye wanaishi kwa nyumba za matope wamesevu pesa. Kuna pesa mtu amesevu. Sasa zilienda wapi?
Na Fibi wanasema tuna save. Tuna save. Ati watu ati mwingine wanasema hapa afadhali urembeshe kule nyumbani lakini hapa town ukae tu hivi hivi. Wewe unakaanga nyumbani? Wewe unaishi nyumbani? Maandiko inasema utabarikiwa wapi? Mjini na wapi? Kwa hivyo penye unakaa uanze kusababisha mahali hapo pawe pazuri. Hauwezi kusema ati nitaoga nyumbani. Si unaoga hapa town? Ukienda nyumbani hauwezi ukaoga. Naomba kila mmoja inue mikono yako juu aseme hapana, nimekataa kabisa umasikini kwa vyovyote vile. Sasa tunataka tudeal na roho ya umasikini. Madhabahu ya umasikini ni yale madhabahu ambayo hayawezi yakakuruhusu ukasonga kiwango ingine. Unaweza kukua wewe umeokoka, ndio unajua kumwomba Mwenyezi Mungu na unajua kupiga shangwe na kuimba, unajua kutoa unabii na tena unajua kuhubiri Injili, lakini wewe roho ya umasikini imekukamata. Lazima ukubali kukatana na hiyo roho. Sema leo kwa jina la Yesu nimeanza kukataa.
Leo kwa jina la Yesu nimeanza kukataa.
Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unanidanganya kwa mdomo bwana, alafu hiyo madhabahu ya kukongoe ukose. Nitole hapo, kuna cardboard hapa, blackboard. Hiyo ndio kitu nimeambiwa tu nikunenee, at least ikubadilishe. Junior, wewe ndio ulichora hii kitu hapa. Hiyo nilifundisha watu on Wednesday. Sasa mtu asiseme pastor ameingilia gani hii. Si lazima mafundisho. Nani anaweza jua hii kitu tulifundisha hapa? Mwenye alikuwa Mama Chachi ulikuwa? Tulifundisha kuhusu nini? Tulifundisha kuhusu lini? Ndio nawaambia mnakuja kanisani kutafuta watu maneno. Tulifundisha nini kuhusu hii?
Mwili wa ndani.
Mwili wa ndani na mwili wa nje, si ndio? Tukasema yule mtu mwenyewe anakontroliwa na mwili wa nje, uwanga haendi mahali. Mwili wa ndani ndio iko na kibali. Mtu akikufa, roho yenye huwa inamtoka mtu ni roho ya ndani, lakini hii ya nje haimtokangi mtu. Sijui kama kuna mtu amesikia. Mwili ya ndani na ya, kuna mtu ameona ama nimeandika mbio sana? Hizi ni altar ama sijui kizungu hapo ilikuja na maji. Nafikiria kuna siku nyingine nilifundisha kitu kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Si useme amen. Tukasema madhabahu ya Mungu yako na uwezo kuliko ya shetani. Si ni sawa? Tukasema shetani hananga kitu. Lazima shetani aende akaibe kwa Mungu. Shetani ndio anakuja kuiba kwa Mungu. Sio ati Mungu anaenda kuiba kwa shetani. Shetani anakuanga 0 na Mungu anakuanga 100%. Shetani ananga kitu. Wale watu wenye unaona wako in poverty spirit wanakuanga wametekwa nyara na madhabahu ya shetani. Anaweza kuwa ameokoka lakini bado ako katika madhabahu ya shetani ya kusema ya kwamba lazima ukose. Wakati anakombolewa ndio anarudi kukuja upande huu. Unajua kuna watu wengi Hawataingia mbinguni lakini wameokoka. Sijui kama kuna mtu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nauliza, unajua kuna watu hawataingia mbinguni na wameokoka? Unajua kwa nini hawataingia? Madhabahu ya kwao ya ukoo, watu wasioenda mbinguni yanakuzuilia. Kuna mtu aweza akafaulu kwa maisha kwa sababu ya madhabahu ya ukoo. Ikiwa madhabahu ya ukoo yamekuzuilia, ni vigumu wewe kufaulu kwa maisha. Wakati tunaingia kwa maombezi ya kuvunja madhabahu, Roho wa Mungu ameninenea tuweke tu mambo yetu mbele. Usione nani alikukosea. Usije ukasema kuna mtu alitukosea. Hapa kuna watu walituibia, wacha tuachane na hiyo. Anayekuibia si ni maskini? Anayekuibia si ni maskini? Tunataka tupokee utajiri na tuishi maisha mazuri. Ukifanyia Mungu kazi na unafaulu kwa maisha. Si atufanyia Mungu kazi na unateseka, no. Maandiko yanasema kwamba baba yetu mkono yake sio mfupi isikose kuguza mahali penye upo, wala masikio yake sio zito akose kusikia, lakini vitu vyake vyote ni vyepesi kukufikia mahali penye upo. Si mtu aseme amen. Tunaongea mambo ya altar. Hii madhabahu ya Mwenyezi Mungu yanapatianga mtu kukuwa na roho ya kutii. Kila mmoja aseme kutii. Ule mtu ambaye ameokoka na ako na madhabahu ya Mwenyezi Mungu, madhabahu ya kufaulu lazima yawe ya kutii. Yule mtoto mwenye baba amemwachia mali na yeye hajatii mausia ya mzazi, ile mali baada ya mzazi kutoka, ile mali huwa inapeperuka inaenda, sababu hajui baba yake alifanyaje akapata hiyo mali. Sijui kama kuna mtu ananipata. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye ni kiburi, watoto wa matajiri wengi saa hii watu wako kanisani na mtoto wa tajiri amefungia longo hapa, anaongea mayoyo, ameshapiga pombe yake, akikuona anawaza jinsi anaweza kukuua, na hata akikupiga kuumiza, kukate mapua, watampeleka kwa polisi, baba yake atakuja kumtoa kwa sababu ako na pesa. Wacha mzazi wake afariki aondoke, ndiye atajua ningejua kumbe ningeenda kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa uko hapa lakini wewe hauna roho ya kutii, hausikii Mungu anasema nini. Unaweza kuwa umeokoka lakini wewe ni kiburi, bado wewe uko kwa madhabahu ya shetani. Kutii, opposite ya kutii ni kufanya nini? Kutokutii. Madhabahu ya Mwenyezi Mungu yanakuanga na unyenyekevu. Yule mtu mwenye anataka kubarikiwa lazima akuwe na subira, awe mtu wa kunyenyekea. Lakini ukipata unyenyekevu imekosekana, yule mtu mwenye hanyenyekei anakuanga na nini? Kiburi, si ndio? Asituseme wote ndio. Si mtu mwenye hatii anakuanga na kiburi, na kama mtu hatii na huyo mtu ni kiburi, na huyu mtu ameokoka. Unajua kiburi kikuingia, unakuanga na roho ya tausi. Yule mtu mwenye anasema mimi ndio kusema kwa kanisa, hata mchungaji roho akimuongelesha, roho anatumia dada fulani ama ndugu fulani, ati Mungu amenionyesha katika ndoto, mchungaji umeanguka kwa shimo, na yule ukwambia wewe ndio utaanguka ndani. Wewe ndio baadaye nijue ni ndoto, naanza kukubadilishia. Na ndio maana unaona watu wanapitia machungu wakati tu mchungaji ama mtumishi fulani akipatikana kanisani sana, huwa analenga watu wanaitwa manabii. Manabii wengi hawakuangi na roho ya kutii. Si ati ukitabiri, sisemi Mama Noshi. Mama Noshi wetu sana tii. Wewe si Mama Noshi anatii. Mama Noshi ameitusi mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mama Chacha ameitusi mtu hapa kweli? Si useme ndio. Ameikutusi. Wakati unasema ya kwamba mimi ndio kusema, hakuna kitu chenye unaniambia. Alafu ukimwambia Roho wa Mungu ananiambia kwamba ulikuwa kwa njia ukaingia msituni, anakuambia nilikuwa nimeona tu ujanja yenye unataka kuja kuniambia. Yaani unakuwa na kiburi kingine kwamba Wewe ndio kusema. Yule mtu mwenyewe ako kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu lazima awe na roho ya kutii na kunyenyekea. Kama wewe uko hapa na wewe ni mtu wa kiburi, ukama ukijua wewe uko kwa madhabahu ya shetani, umeokoka ndio, lakini shida zingali zinakuandama. Maandiko inasema heri kutii kuliko, siturudie, heri kutii kuliko. Yule mtu mwenye hatii sehemu ya Mwenyezi Mungu automatically ako kwa shetani, hana kitu. Ni kupeperushwa haijaenda. Wacha, kuna watu kwanza akisoma amefika university, akiongelesha mtu mwenye alifika class 4 ama class 8, anamuongelesha ni kama kizungu kimemfikisha mbinguni, ni kama amekutana na Mungu na macho. Na kuna watu wengi wenye nimewaona walisoma wakafika university lakini ni maskini. Kizungu yao wanaongelesha watu kwa majani wakipalilia, wakikuruta kuru kuru kuru, naongea how are you? Where are you heading to? Unaona? Na ako pale. Kumbe ile kizungu yake haikukuwa na roho ya kutii ndani. Ukikuwa na roho ya kutii, automatically wewe uko na kitu mbele za Bwana. Si mtu aseme amen. Kama unanisikia tusalimiane kwa jina la Yesu. Unajua wakati tunafundisha kuna watu wengi huwa wanalala. Madhabahu ya kutii yanakuanga ya kusikia. Tunataka to destroy the spirit of poverty in Jesus name. Si mtu aseme amen. Ile madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani inapokalia mtu, madhabahu ni maagano, maagano ambao wachawi.